Vipi mtoto umesimama tu kama mchawi hivi? Hebu chukua nanili kiti hapo. Ndo lasi ameisha kufundisha hiyo. Nywele zake ndo maana zina nanili. Chukua nanili unanichekea huko. Sogea hapa. Vipi mtoto wangu? Eti mtoto wangu, mtoto wa kaka. Macho yamekuwa meupe, una damu kweli. Baba yako anadanganya tu watu, mara mchungaji. Huyu ndugu yangu mtalialia sana. Mwambie aje basi aniombe msamaha. Alinikosea, tulitoka huko na nilikumba alikuwa amepanga ndugu wangu wale wakipaka wenzie waje wanipige. Alafu mlimaliza tukamaliza hapo akaenda kuwaombea sijui nani huko. Amefuka masharti. Mpaka mniombe msamaha. Na utaendelea kuganda hivyo hivyo. Tunakonda pole pole. Utakonda.
Basi ba mdogo, sio hayo yaliyonileta. Mimi nimekuja tu na shida. Unajua kabisa babangu sasa hivi simuelewi. Simuelewi kabisa. Ukimuomba hela ya madaftari anasema hana. Hapo tena anakuambia hivi, beba Biblia tukajifanye wachungaji tupate hela. Na mimi hiyo tabia ninayofanya siipendi. Akienda kwenye kazi akitafuta kazi anakunywa pombe hela. Kwa na mimi tu nilikuwa naomba umsamehe, maana sina hata madaftari, sina hata nguo za kusomea shule. Kila kitu ni kigumu kwangu. Msamehe tu. Ila naomba unisaidie. Maana najua uliobaki ni wewe tu kunisaidia.
Mimi napewa zawadi tu na wananchi wangu. Mimi sinywaji.
Sawa, ila sina wewe mwenyekiti unakunywa.
Kuna kitu ambacho nimekutana kule. Mwenyekiti, sio vizuri. Kuna watu walikuwa huko, watu nimewakuta wamekaa wanafanya mambo sio kweli mwenyekiti kwenye kijiji hiki. Wale wakina Matano na wale wengine nimewakuta wanafanya vitu vile. Na sasa hivi wapo wametoroka kwenye kijiji hiki.
Sasa nasema, yani hapa nyumbani imeshakuwa kama ofisi yetu. Bera bera tu. Huwa. Twendeni huko ofisini, kanieleze huko. Simama mtoto, sitaki. Simama, twendeni. Kiberuberu. Twende, mambo ya mapenzi unakuja kunielezea nyumbani. Nenda. Kwa twendeni huku.
Jenifa, unajua nini? Hebu katakata haraka hapo, uuze hapo. Unajua hii imekaribia eh?
Ndio.
Hii imekaribia.
Sio tujitahidi kabisa. Maana
Fanya upesi hapo
wakati nguo zao hapa. Tukuta tujamaliza itakuwa ni balaa. Maana watu wanaongea balaa. Au unaonaje?
Ndio hivyo kufikia. Ngoja tufanye haraka hapa. Maana sita ndio hizo zinakaribia.
Yaani balaa.
Wenyewe akija hapa itakuwa mzozo.
Yaani natakiwa hizi siku 6 hizi tukeshe.
Siku zishakaribia za kufungua kwa Waislamu, isije kawa kesi hapa.
Yaani baki mtu ameleta nguo zake hajashonea akuta hazijaisha.
Fanya haraka. Ndugu wangu, si unajua makelele sipendi.
Yaani balaa.
Naomba fanya haraka kabisa.
Watu wanataka kujimwaya mwaya.
Kaka. Karibuni, tupo wateja. Wateja ni mfalme.
Karibuni kaka. Za saizi?
Nzuri, sasa hizi.
Salama, mko poa?
Tuko poa.
Karibuni.
Asante sana.
Sasa hizi.
Salama dada, kwema?
Kwema, karibuni.
Asante sana. Dada, mimi nimekuja kushona nishonee nguo zangu.
Nguo una nguo zimechanika?
Eh, Zimechanika.
Okay, sawa, haina shida, hapa ushafika. Tutashona.
Asante.
Hebu ziangalie.
Hii hapa tunaishona wapi kaka?
Hapa kifungo hakipo.
Ah, okay, tunaweka kishikizo eh. Okay. Hivyo tu?
Eh, hapo.
Okay, hapo imeisha eh. Na hii?
Ah, hii ni bani ni kubwa.
Sasa mbona hii chafu?
Ah,
Hii chafu.
hapo tu.
Ah, bwana inatia kinyaa bwana. Ah, hapana. Hiyo kafue kwanza.
Mbona hujafua kaka?
Hiyo kafue kwanza kaka. Wije.
Hii imechanika.
Ah, kwenye kiuno. Haina shida. Kiuno tu basi, si ndio?
Eh, kushona.
Tuna kazi ya tu hapa, si ndio? Haina shida. Ngoja sasa nguo zako hizi nyingi. Wewe mwenzetu ndio jamani, ndio hivi jamani. Wewe kaka ndio hivi.
Ni balaa.
Unatisha bwana. Ah, tunaifanyaje?
Hii ni Naibana.
Tunaibana. Unamaanisha wataka kimodomodo eh?
Eh.
Wacha mtoto anataka kimodomodo.
Balaa. Watoto wa Kiswahili.
Ah, hii hapa hata sikusaidia.
Hawataki za kuji.
Mama wewe.
Hamna hizo.
Usijali kabisa.
Sasa dada, samahani. Mimi mwenyewe nitakiwa nipime ka suruali hapa. Tena mambo ya mjini hapa. Wakati wewe wakwe baadaye.
Wacha wanataka suruali.
Nataka kasuruali.
Utokelezee mwenyewe.
Yaani suruali ndefu au
Yaani suruali ya kuendea nini? Ukweni.
Kwa baba mkwe.
Ah,
Baba mkwe. Sio kama hizi nimevaa hizi ambao ukienda kwa baba mkwe akikupokea akikuangalia, unasema
Anakutimua.
Usijali, naomba usogee kakaangu. Upime sasa. Ah. Unataka pana pana au ilo bana?
Hapana. Nataka pana.
Pana kabisa mjejejeje.
Yaani ile ya kusema kwamba
Hapo sawa kakaangu, hata usijali. Unataka mjeje? Sasa hapo mjeje tunapima kiuno na huku chini. Au uchini na unataka size gani?
Yaani unaona kama hii hapa.
Unataka kuwa unatembea inatangulia.
Hii imebana sana.
Yaani ile nguo ya heshima yani.
Size hii hapa. Okay.
Ambayo hata kiatu kikaa hivi. Yaani
Kiatu kinafunika. Okay. Sasa hapo ngoja. Ah, mikono sio sio. Mikono kwa juu hivyo jamani. Kiuno vipi? Hapa au hapa?
Dada, kiuno kiko hapa.
Ndio wako chini chini. Sasa unataka kwenda kwenu weka chini hivi. Ukweni ni hapa hapa hivi unachomekea.
Eh, sasa uivalia wapi hiyo suruali jamani?
Eh?
Sasa dada, hapa viuno hii kiuno cha hapa dada,
Unachomekea sasa utachomekeaje?
Hao wazee wa zamani ndio wanavaa suruali zinasogea hivi ndio wanachomekea.
Ah, kumbe kileo leo. Okay, siko hapa hivi hapa. Haina shida. Usha yaani hapa.
Ngapi?
Hapa 33 dada. Au ibane? 33. 33. Urefu sasa. Hapa napima urefu na shusha tu mkono mpaka tu.
Huyu mkaka.
Usiniangalie sasa.
Nyoka.
Nyoka tu ifike huko eh, huko. Si ndio? Hapa hivyo hivyo.
Ngapi?
39 dada. Karibu kaka. Karibu.
Asante.
Tena. Maji yote hayo ndio umekunywa jamani. Eh? Una kiu sana eh? Umetoka mbali?
Samahani sana. Nimetoka huko kijijini. Nimepigiwa simu na brother yangu anaitwa J4. Nimefika hapa mjini leo ni siku ya tatu sijabahatisha kumwona. Si utakuwa umemfahamu? Ah, basi sawa. Hapo mimi sielewi yani. Siku ya tatu leo mtu simuoni. Ah, basi sawa nisiwasumbue. Si anaishi huu mtaa, sijui. Si anaishi wapi?
Wewe dada. Huyo kama vile chizi, umemwona alivyoongea jamani? Si chizi wa wapi? Maneno mengi. Hata simuelewi. Wewe unamuelewa?
Achana naye, hebu tuendelee na kazi. Unajua tena hii ishakaribia sasa hivi. Haya kakaangu hapo ukinigeika shilingi 10,000 tu basi kanatosha. 10,000 tu.
Haina shida. Ila nitakuja nayo jioni.
Fresh, haina shida. Karibu tena.
Nashukuru.
Ile nikwambie kitu. Yule kaka alikuwa ananiulizia J4. Ana vitu vyangu kabisa.
Wewe usiniambie.
Ndio hivyo, nimeshakwambia.
Acha we.
Nasikia dogo langu. Nasikia. Yule dem nilimuelewa. Nilimuelewa. Ila baada ya kuja yule mshikaji. Yule mshikaji kwanza ulimuelewa, lakini yule alicho Wakati anamkaribisha yule jamaa, mimi niliona kama vile kuna ishara fulani.
Mimi sikumuelewa kabisa.
Afu yule demo alikuwa ameshaanza kumuelewa ujue.
Kaka.
Mimi niliona ishara fulani hivi, afu yule jamaa ni mshamba mshamba tu, sijui katokea wapi hata leo, afu demo mwenyewe ana data tu kimamnyaje. Sisi wenyewe masela tukishamuelewa tunamuelewa demo. Si unajua tena? Kwa yule msela mimi lazima tumtafute.
Mtafute.
Lazima tumtafute. Kwa hiyo kwa hali na mali apatikane Lazima apatikane kialozi.
kabisa, apatikane.
So tukiwa tuna